Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, mimi umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, mimi umenifanya ning'are Yesu. Hey, wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu ulio nuru yake Kristo, umeingia kwangu ninang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo, umeingia kwangu ninang'ara. Hey! Umenifanya ning'are Yesu, we, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, mimi umenifanya ning'are Yesu.
Nini wewe?
Ning'are, umenifanya ning'are, mimi umenifanya ning'are Yesu.
Yesu wewe. Bana, mimi leo hii nimekuwa mwimbaji.
Hey.
Hii sauti yangu wewe usijaji. Hapa tumekuja kumhoji mwimbaji, sio wengine ni washereheshaji tu katika uimbaji wake. Safari ikaanzia kwenye bendi ambayo umeniambia ulisajiliwa. Ilikuwaje kwanza hiyo bendi ikakuona na mliweka makubaliano gani ya kuanza kufanya kazi?
Okay. Hiyo bendi kwa mara ya kwanza nilikuwa niko kwenye kanisa tena lingine nilikuwa nikiimba. Kwa hiyo kwenye hiyo kanisa nilikuwa nikiimba sauti ya pili kwenye hiyo kwaya.
Kwenye kwaya.
Sasa kuna watu ambao pia huwa wanaenda club lakini pia huwa wanakuwepo makanisani.
Kanisa hawakosi kina Paulo Benjamin hao.
Kwa hiyo wakawa kuna watu wakawa wameniona, yule dada anaimba vizuri sauti ya pili. Hiyo kanisa kwa kweli sikuwa nimebahatika kupataga hata siku ya kuimba hata kuongoza yani. Ila mimi nimekuwa tu sauti ya pili. Lakini pia kuna secretary mmoja kwenye hiyo kanisa alisema, na mdogo wangu yeye alikuwa ameshazoea kwenda club. Kila Ijumaa anaenda kwenye bendi hapo Empire. Akasema nina mdogo wangu bwana ana sauti nzuri. Kwa nini msimpe nafasi? Kuna dada alimiss kwenye hiyo bendi. Kwa nini msimpe nafasi ila hana nyimbo, mtabidi mpate nafasi tu ya kumfundisha. Kwa hiyo yeye ndo akawa ni connection na kuniingiza kwenye hiyo bendi. Nikaenda nikaujiwa, unajua nini? Nikasema mimi kweli najua gospel tu, sijui nyimbo zingine. Wakaniambia sasa unahitaji kuwa na nyimbo 30. Nikajiuliza nitazipataje?
Yaani hizo 30 umezikaliri kichwani unaweza kuzimba.
Nimezikariri ili niweze kulipwa hata at least pesa ambayo natakiwa kulipwa kwa wakati huo. Kwa sababu kipindi hicho walikuwa unalipwa 30,000, lakini mimi nililipwa hadi 15,000 kwa sababu nilikuwa sijui kuimba.
Kwa mwezi, kwa siku, okay.
Kwa siku ukienda kama Ijumaa. Kwa hiyo nikaambia hakuna shida, nikaanza kujifunza Malaika na kupenda Malaika. Nikajifunza nyimbo tu, Nothing Gonna Change My Life for You. Nikaanza kujifunza nyimbo za Kiingereza, maana pale Empire si wazungu wanaenda wengi pia.
Pale sisi ndo tunaenda sana. Unajua kuna wazungu wa roho na wazungu wa ngozi. Sisi ni wazungu wa roho ya.
Wangwe. Nikaanza kujifunza pale, nikaa nimeingizwa kweli, wakaniona kweli kwa kisauti naweza, lakini tu na changamoto ya nyimbo. Wanabendi wenyewe ndo wakanipa listi ya nyimbo kama 30, nikaanza kujifunza, nikaziweza hizo nyimbo 30. Basi nikasajiliwa kwenye hiyo bendi. Lakini sasa kwa kipindi hicho kwa hamna mikataba. Obviously unaitwa tu njoo,
Chukua posho yako unapita hiyo.
ukimaliza gigi hiyo unapewa hela yako unakata hivi. Kwa hiyo siku usipokuwepo na lako alipo, siku ukiwepo unapata nafasi.
That same unaenda kwenye hiyo bendi. Unajua miaka 5 nyuma still to leo. Yaani ukiwa spiritual ile umeokoka sasa tena kama mtoto wa mchungaji, yani kuunganisha bendi na kwaya unaona kama dhambi fulani hivi. Kipindi hicho haikukuletea shida kwenye kuamua kufanya maamuzi?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa nishaamua tu kwamba mimi kama nimepata nafasi huku, yani huku kama ndo nimeenda nimepata nafasi hata kuimba mbele za watu mwenyewe, huku ndo nitakaa.
Kwamba kama dhambi dhambi tu. Kwa hiyo haukuamini kama ni kufanya dhambi kwenda bendi.
Sikuamini. Though kule kanisani kuniletea shida, maana sasa waumini ndio walikuwa kumbe wanakuja kwenye hiyo klabu.
Baadaye wakaniona mimi ni sijui snitch. Si unajua huyu anayekuja huku ndo snitch nini, anatuchoma.
Kwamba atatuchoma kwa mchungaji kwamba anatuonaga hivi.
Kaletewa maneno mpaka nikaondolewa ile kanisa. Ikabidi nikaondoka tu. Ila kwa sababu imani yangu ilikuwa ni nataka kukaa kule.
Wakufukuza kabisa.
Nikasema kuna shida, acha nitatafuta kanisa lingine.
Kwa hiyo pale kwenye kanisa hadi wanakuondoa walikuambiaje? Kwamba chagua kuimba kwaya, uache bendi, au walikupa masharti yapi ambayo wewe alikukatisha tamaa?
Kule hakukuwa na masharti, ila tu maneno tu yalizidi tu. Kila siku una kesi hii, kesho kesi hii.
Kwa mchungaji una
Nikaona hapa sifai, sitakiwi kuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nikaamua tu kujiondoa mwenyewe.
Nani alishinda yani ukiweka pale kati ya
Chachi,
nini tunasema na shetani, upande huu na huu, nani alishinda kwenye hiyo vita?
chachi na huku. Sasa shetani sio alishinda. Kwa sababu kule chachi uwezo wangu mimi sikuwa na sionekani.
Hauonekani.
Sasa nikachagua sehemu ambayo uwezo wangu mimi ninachokipenda unaonekana wapi. Sasa huku nikienda huku napewa nafasi na kuwa naimba, mimi ndo mwenyewe sasa naimba. Huku nikirudi huku, huku kuna watu, huku nakaa sauti ya pili, tena sauti ya pili tuko wanne, yani hata usikiki.
Unaonekana wewe ndio kiongozi, huku unakaa namba 2. Alafu kama mwalimu hakupendi ushiki maiki.
Ya, hamna kushika maiki kule. Yani wewe kule wewe ni unaimba tu. Alafu sasa nikaangalia at least kule tulikuwa unalipwa. Huku tena mtaani. Nikaona niko chuo alafu tena kuna kaela napata chochote.
Napata chochote.
Bado ukiimba pale vizuri kuna watu wanaojitokeza 10, 5,000, 3,000, 2,000.
Wanakutoza pale na nini.
Nikaona tu acha nichague moja. Huku ndo kukali huku. Kule. Kule si unajua unamtumikia Bwana.
Kwa moyo
Na mimi kweli nilikuwa nimeamua kumtumikia Bwana, lakini sasa huku kukazidi maneno.
ukazidi tumatemate kwa kuvutia zaidi. That same wazazi wako walipata taarifa yoyote kwamba umeshajiingiza kwenye bendi na hauko wakati unasoma?
Mi wazazi wangu wamekuja kujua ninafanya bendi mwaka 2016.
16.
Lakini mi bendi nishaanza 2012.
12.
Yani wamekuja kujua 2016 pale ndo nimeanzisha hadi bendi ya kwangu.
Okay.
Sasa ndo pale mzazi amekuja nyumbani akakutana na, amekuja kunisalimia, akakutana na maspika nini, unafanya nini? Mbona
Tutafika huko. Turudi pale kwenye ile bendi. Kwenye ile bendi changamoto ambazo kwako zinabakia kuwa simulizi ambayo mtu mwingine akijifunza anaweza ikamuongezea ujasiri wa kupambana au kumove mbele zaidi. Ilikuwa ni nini?
Changamoto ambayo tunazikuta pale, nilizikuta, cha kwanza nilikuta nimechukua nafasi ya mtu. Ilikuwa ni nafasi ya mtu ambaye alikuwa kipindi hicho naye ni mwalimu amechaguliwa sehemu ya mbali. Changamoto ya kwanza, yule dada alifikiri nimechukua nafasi yake. Kwa hiyo lazima yeye arudi, maana yuko kwenye hiyo bendi 10 years, lazima yeye arudi afanye chochote anachoweza ili tu aweze kuvuruga ile system ya pale.
Aonyesha kwamba yeye ni bora.
Changamoto ilikuwa ni hiyo. Changamoto ya pili,
Ugomvi wenu ulikuwaje? Alivyokukuta kwa mara ya kwanza, alikwambia nini?
kwa mara ya kwanza aliniambia tu hiyo nyimbo huwa naimbaga, hiyo nyimbo usiimbe. Yaani kwa nyimbo nilikuwa nazuiliwa nisiimbe na nimepewa kwenye list nijifunze. Sasa akiwepo kwenye list ananiambia hii nyimbo usiimbe, hii itikia tu. Hii alafu leo tumeambiwa tuvae nguo nyeusi. Unakuta siku nimekuja na gauni langu labda kalikali. Unajua kipindi hicho tulikuwa wembamba kidogo tunavutia vutia. Anakwambia bosi amekataa hizi nguo leo.
Kwa hiyo upandi stejini kabisa leo kwa sababu umekuja na nguo hii.
Yaani saa na changamoto nyingine nilipata fans pale, washikaji sana, ukuta sometime una fans wengi. Lazima wivu unaingia. Sasa ikitokea pale labda umekaa na fans wako, umekaa watu, unajua kule kwenye club watu wanakuwa wengine wanatumia vinywaji, nini, fans wanakuwaga ni wengi.
Yeah.
Lakini sasa wao wengine walikuwa hawapendi. Kwa hiyo unaweza kaambiwa unajua ukimaliza tu kuimba una dakika 5 tu za kukaa hapa, watakuwa wame hiyo sehemu.
Uondoke, usizoeane na watu.
Uondoke, usizoeane na watu, hiyo haifai kabisa. Kwa hiyo kama ilikuwa inanichanganya, nashindwa kuelewa huku vipi, yani nikaa nachanganyikiwa changanyikiwa tu hivi. Changamoto nyingine, wao walikuwa wameshakuwa na connection ya magigi huku mjini. Kwa hiyo kuna gigi zingine siitwi, yani za 15,000 20 ndo naitwa. Zile zimezidi 50,
Zile za dola zile upati.
zile hizo siendi, wanakuogopa kabisa. Huyu tukimpeleka huyu. Huyu.
Kwa vita yenu na yeye ilikuja kumalizikaje au ilileta madhara gani kwenu kwa pamoja?
Vita yetu ilileta madhara kwa sababu mwishoni ilibidi nifukuzwe kabisa kwenye hiyo bendi.
Kwenye hiyo bendi. Alikutengenezea zengwe gani ambalo lilikuwa kubwa?
Hiyo zengwe nakumbuka siku moja kwa kuna festival moja inaitwa Jambo Festival. Siku hizi na haifanyiki. Hiyo siku nilikuwa na list ya nyimbo ambazo natakiwa kuimba na yeye ana list zake. Lakini ikatokea bosi alisema tufike saa 8. Kufika saa 8 mimi nilikuwa nakaa Sakina, hiyo Jambo Festival inafanyika Njiro. Kufika saa 8 bosi akasema aisee wamebadilisha ratiba ni saa 1. Mimi nilichelewa nafikiri lisali moja tu. Nikakuta watu wameshachukua listi ya nyimbo zangu zote na nikaambiwa yani wewe ni hamna kupanda stejini. Sasa katika kuuliza mimi ninauliza vipi, kwa nini sipande stejini? Sijui bosi amesema usipande stejini. Nikasema mimi leo hapa ndo mwisho leo. Sasa kwa hiyo nakumbuka silikuwa ni mabendi mengi yameitwa ni festival. Kwa hiyo bendi yangu ilipopanda mimi nilizomea, nilikuwa na group langu tulizomea. Bendi nyingine ikipanda tunacheka.
Tunawaunga mkono.
Tunawaunga mkono. Waliposhuka stejini ile nimewazomea, waliniita tu kwenye kagiza. Wewe Viki njoo hapo kwenye kagiza pale. Kusogea hivi kwenye kagiza nikaona kana nataka kupewa makabrasha.
Kabla hujaendelea kilijiri nini, utaenda kutuambia kwenye sehemu ya tatu. Wewe mtupe moja kati ya nyimbo ambazo ulikuwa unapenda sana kuimba kwenye hiyo bendi, hasa ambayo mligombania na huyo mwenzako. Alafu tuone je, alikuwa anastahili kugombania na wewe, aimbe yeye au uimbe wewe, alafu moja kwa moja ukimaliza tutaenda kwenye sehemu ya tatu, utatuambia ulipoitwa kwenye kagiza na bendi yako pendwa kilijiri kitu gani. Tuko na Vic Lisha, hii ni The Unique Story. Tuanze tu.
I'll be thinking in the rain, Jabulani. I'll be holding hands with you, Jabulani. Jabulani. The people sing and dance, Jabulani. The only just a chance, Jabulani. For you to find romance, Jabulani. Jabulani. Jabu, Jabu, Jabulani. Jabu, Jabu, Jabulani. Jabu, Jabu, Jabulani. Jabu, Jabu. Hey, you can sing and dance and laugh and feel Jabulani. You can sing and dance and laugh and feel Jabulani. Jabulani. The people sing and dance Jabulani. The only just a chance Jabulani. For you to find romance Jabulani.